Alaikum.
Iqra FM, hello. Wa alaikum salam, karibu sana Abu Huraira Githua.
Salamu alaikum. Kwanza napongeza kipindi.
Shukran sana.
Swali langu naomba kuuliza, naweza kuleta dhikri kama saa ngapi kwa kila siku?
Dhikri saa ngapi ama mara ngapi?
Ile kusema subhanallah, la ilaha illallah, alhamdulillah, kama ngapi hivi?
Okay. Sawa sawa.
Salamu alaikum.
Okay, Abu Huraira Githua, shukran sana kwa swali lako. 07274454 0738648881. Sheikh Abu Huraira Githua huyu shabiki wetu kutoka Kiambu anauliza kuhusu dhikri.
Naam. Mm.
Ni njia moja ya sisi Waislamu kumwomba Mwenyezi Mungu msamaha, na tunahimizwa tufanye dhikri kwa wingi, kwa sababu tunaweza kuwa tumefanya madhambi ambayo hatujui kwamba hiyo ilikuwa ni dhambi.
Mm. Naam.
Pengine tumemkosea Mwenyezi Mungu hatujui, tumemkosea Mwenyezi Mungu tukijua.
Mm.
Kwa hivyo tunahimizwa sana kuweza kumwomba Mwenyezi Mungu. Sasa huyu anauliza dhikri mara ngapi?
Mm. Dhikrullah, kumtaja Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, hatuwezi tukaikia idadi maalum. Sema ati ukitaka hivi mtaje Mwenyezi Mungu mara hivi mara hivi. La, la, la. Na tukisikia zile adhkara ambazo zimewekwa, tuseme msalie mtume mara ngapi, msalie mtume mara ngapi, ni kwa sababu kunao wema waliotangulia waliomswalia mtume mara ile idadi wakapata kile wanachokitaka.
Ndio.
Kwa hiyo tufuata mienendo yao, tufuata namna Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alivyotakabalia. Lakini tutauliza swali, wewe wataka kukumbukwa, wataka kutajwa na Mwenyezi Mungu mara ngapi?
Ndio.
Ile idadi unayotaka Mwenyezi Mungu asema fadhkuruni adhkurukum, nitajeni mimi na mimi nitawataja.
Ndio.
Kwa hiyo kila ukizidisha na kule Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anazidi kutaja, anazidi kukumbuka. Sio kama Mwenyezi Mungu anasahau, la, lakini unazidi kutajwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo idadi ya adhkar zilete zile Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala atakazokujalia.
Zilete tu.
Idadi kila zikiwa nyingi uzuri zaidi, sala za Mtume, istighfar, kila kitu.
Sababu ile ya subhanallah, unaambiwa mara 33.
Hujui gani? Zile ni za sala ambazo zimewekwa idadi maalum, zile ni za sala.
Alhamdulillah. Naam. Oh.
Zile ni khas ambazo zimewekwa idadi maalum, hazina tatizo.
Naam. Haina tatizo.
Kama vile ndani ya sala zile idadi yake ni ile ile. Tutazungumzia adhkar.
Lakini pia waweza kuzidisha ama ni hizo idadi kamili ambayo imewekwa?
Ni idadi ile kwa sunna ya Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Okay.
Ni idadi ile, utakuzidisha utazidisha baadaye, kwa sababu kuna mwenendo fulani ambao Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa ameuchukua katika ibada ya sala na baada ya sala.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo kuzidisha zidisha baadaye, pale pale utakuzidisha, tufuate vile vile ambapo Mtume sallallahu alaihi wasallam ametufundisha, na utaka kuzidisha unao masaa yote mengine mchana.
Naam.
Kwa hiyo utazidisha inshallah.
Insha Allah. Lakini katika hilo Sheikh, pia vile vile kuna wale ambao wanasema kwamba katika kuweka dua zetu kwa njia sawa tutangulize kumswalia Mtume, alafu kisha tuweke dua zetu, alafu kukamilisha pia dua zetu lazima tufunge na kumswalia Mtume.
Naam. Tukamilishe.
Je, hiyo ni kweli ama vipi?
Yule mmoja anasema nini? A'maluna baina alqabuli wa raddiha illa salata ala nabii Muhammadin. Sema adimi salata ala nabii Muhammadin faqabuluha hatman bighairi taraddudin. A'maluna baina alqabuli wa raddiha illa salata ala nabii Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kwamba amali zetu sisi, anasema adimi salata ala nabii Muhammad, dumisha sala kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, faqabuluha, kukubaliwa kwake sala ya bwana Mtume sallam, ni chochote unachokifanya hatman.
Ndio.
Dua sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam ni lazima itakubaliwa, kuna pazia kati yake.
Ndio.
Amaluna, amali zetu, matendo yetu yale tunayofanya, baina alqabuli wa raddiha, ni kati ya kukubaliwa na kukataliwa, kati ya kukubaliwa na kurejeshwa chini, illa salata ala nabii Muhammadin, isipokuwa kumswalia Mtume sallam haikataliwi.
Ndio.
Kwa hiyo amali zetu sisi tukiwa twatanguliza na kumswalia Mtume sallallahu alaihi wasallam na tukamilisha na kumswalia Mtume, tutawassal na sala ya bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam ili ile dua ikubaliwe, kwa sababu ikiwa sala ya Mtume haikataliwi iwe itakavyokuwa, basi madamu tumeanzisha na sala ya Mtume tukamalizia na sala ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, dua ile itakubaliwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio. Alright. Okay. Iqra FM, hello?
Ndio.
Naam, karibu sana. Nazungumza na nani?
Unazungumza na Iqra FM.
Naam.
Naam, hapa ni Iqra FM.
Naam.
Mimi nauliza hivi.
Uliza swali lako tafadhali.
Nauliza hivi. Mimi nikimswalia Mtume nasema hivi ati nini? Nasema Allahumma salli wa sallim ala sayyidina Muhammad sallallahu alaihi wasallam, lakini jana nikiona watu wa Facebook walisema ati hiyo kuita jina nini Saidina ati ni haramu.
Oh, okay.
Na alafu ya pili ni tena niliona wakisema ati ukisha nini maliza swala ukinyorosha mkono ukisema ashhadu an la ilaha illallah ashhadu anna Muhammadan rasulullah, ati hiyo mambo na kunyorosha mkono hiyo ati ni nini yaani mambo na kunyorosha nini kidole ni haramu.
Nani anakuambia?
Sasa nilikuwa nauliza huyo sheikh kama hiyo ni ukweli.
Sawa sawa.
Kunyosha kidole, kunyosha mkono katika dua.
Kuonyesha kidole hivi
katika wapi? Sehemu gani?
Wakati ambapo una swali, wakati unasema ashhadu an la ilaha illallah wa ashhadu anna Muhammadar rasulullah.
Ni masaila fiqhiyya.
Kuna wengine pia hata kando na kidole wanakuambia kuna vile unafaa kunyosha kidole. Sasa hebu Sheikh tufafanulie kuhusu hilo.
Mwanzo tuanze na kilima cha Sayyidina Muhammad, bwana wetu Muhammad. Sayyid, tukizungumzia Sayyid ni kama kusema His Excellency ama honorable.
Ndio.
Sidhani kama kuna mtu mtukufu zaidi ya Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Kipenzi cha Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo kama tutaweza kuita hawa maraisi mtu kama mheshimiwa, mheshimiwa, kwa nini asiwe Mtume sallallahu alaihi wasallam? Kisha yeye mwenyewe amesema ana sayyidu waladi Adnan wala fakhr. Mimi ndio sayyidu waladi Adam wala fakhr. Mimi ndio bwana wa watoto wa Adam wala sijifakhiri. Kwa hiyo mwenyewe amejiita sayyid. Wewe ni nani usimuite Mtume sallallahu alaihi wasallam sayyid?
Ndio.
Kwa hiyo daraja yake Mtume sallallahu alaihi wasallam kumweka ni sawa kumuita Sayyidina Muhammad. Wale wengine ambao wanapinga kumuita Sayyidina Muhammad ni kumdharau na kumshukisha hadhi bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam na kumshukisha ile daraja yake. Kwa hiyo ni sawa kabisa kumuita Sayyidina Muhammad. Wale ambao watakuwa labda wanapinga hili watasema labda nyinyi mtukuza Mtume sana, lakini la, hatumtukuzi Mtume sallallahu alaihi wasallam kupita kiasi. Tumtukuza kwa hali hatujafika hata namna Mtume Mwenyezi Mungu alivyomtukuza sisi.
Ndio.
Hatujafika.
Hatujafika.
Kama Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameweza kumpeleka paka mbinguni. Kuna utukufu zaidi gani zaidi ya huo? Mtume Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amejalia kwamba amezalika, ashatahiriwa tayari. Kuna utukufu gani zaidi ya huo?
Hakuna.
Kwa hiyo kuna mambo mingi ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amemtukuza nao Mtume sallallahu alaihi wasallam, ambao kumuita Mtume Sayyid hatujamtukuza kupita kiasi. Wale ambao hupinga ile sema ni wamtukuza sana, hatumtukuzi sana.
Ndio.
Hatujafika hata hadhi ya kumpa daraja yake. Kwa hiyo sionekane kwamba kumtukuza Mtume sana. Unajua siku hizi kumeingia na fikra ya kutaka kuwapoteza watu na kuwasahauzisha watu na kuwavunja watu mafungamano yao na dini yao, mafungamano yao na mtume wao sallallahu alaihi wasallam.
Ndio.
Mtu atakwenda hija katika fikra anazotiwa kwamba bana kwenda kumzuru mtume sio katika hija. Aliyosema kuwa ni katika hija ni nani? Lakini hivi yaingia akilini, mimi na wewe tutakwenda safari mahali kisha katika safari kama hiyo, kama mahali tumeenda kusafiri, mfano tumekuja Nairobi, na Nairobi kuna mahali ama kuna mtaa, kuna mtu ambaye ni kipenzi chetu, rafiki yetu, mtu ambaye yani kwa katika mioyo yetu ana daraja fulani, kisha usiende kumtembelea, inawezekana?
Inawezekana.
Vipi mtu afike Maka asiende kumtembelea Mtume sallallahu alaihi wasallam? Hata kama si min arkani alhajj, lakini ni min arkani almahabba, kutokamana na nguzo za mapenzi, kumpenda Mtume sallallahu alaihi wasallam, ndio kumzuru Mtume.
Ndio.
Kwa hiyo watu hutolewa hizi connection na Mtume sallallahu alaihi wasallam ama na dini ya Kiislamu, kwamba kama mtoto ambaye enda Bakia kufanya nini, enda Hajun kufanya nini, enda kuona tu makaburi atakupa faida gani? Lakini ile makaburi ninapoyaona mimi napata hisia Ya wale ambao wamezikwa pale ndani.
Mhm.
Napata ile picha ya Uislamu fulani.
Mhm.
Nikienda katika jabali la Uhud napata kuona kumbe Waislamu walipandana hapa.
Ndio.
Nikienda Gharu Hira na vile vile.
Mhm.
Kwa hiyo vitu vyote siku hizi watu ambao wenda zako Makka, kapiga hija yako, ukimaliza rejea zako Kenya.
Mhm.
Eneo utoke hapo ufike paka Mamlakatul Arabia Saudia, mahali Mtume sallam amezikwa katika ardhi kama zile.
Mhm. Mhm.
Mahali kuna matukio ya Kiislamu yalitokea, kisha usiende kuyaona.
Mhm.
Lakini ukiwa hapa kwenu Kenya, wataka kwenda kuangalia mbuga za wanyama, wataka kwenda baharini, wataka kwenda huku, wataka kwenda Tsavo, wataka kwenda wapi, mahali tofauti tofauti.
Mhm.
Lakini kwa biladi ya Bwana Mtume sallam utakwenda kumzuru Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kwa hiyo kumuita Mtume sallallahu alaihi wasallam Sayyidina Muhammad ni jambo ambalo yastahiki Mtume sallallahu alaihi wasallam 100%.
Mhm. Mhm. Mhm.
100% Mtume astahiki kuitwa Sayyidina Muhammad kwa sababu ni bwana wetu.
Naam. Aha. Na katika hilo pia kuna wengine ambao wanasema Allahumma salli ala nabiyina Muhammad. Je, pia hiyo iko sawa?
Mtume wetu iko sawa kabisa, ni daraja tu, kwa sababu Mtume sallam ni nabii na ni rasul.
Okay. Mhm.
Kwa hiyo Allahumma salli ala nabiyina Muhammad kitu kiko sawa. Ni zile titles ambazo ni za Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mhm. Mhm. Naam.
Mtume ni nabii, Mtume ni habib, Mtume ni rasul, Mtume ni sayyiduna, zote ni titles za Bwana Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mhm. Mhm. Mhm.
Na ikiwa hapa sisi tu watu wa kawaida, mtu ana title 4 5.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo Mtume sallam tumuite na title zake, kwa sababu hata Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ni sehemu moja tu ambapo amemuita, yani hakuna hata mahali pamoja ambapo Mtume amemuita, Mwenyezi Mungu amemuita Mtume kwa jina kavu bila ya title yake.
Ndio. Okay. Mhm. Mhm.
Hata aliposema Muhammad, mwisho akasema mbele akasema Muhammadun Rasulullah.
Mhm. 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 Ndio.
Sawa eh?
Mhm.
Hakusema tu Muhammadun walladhina ma'ahu, Muhammadur Rasulullah walladhina ma'ahu ashiddao ya ayuha nabiyyu ya ayuha nabiyyu la tuharrimu ma ahalla Allahu laka.
Mm. Mhm. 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 Mhm.
Zote hizo ni titles ambazo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alimpatia mtume wetu Muhammad sallallahu alaihi wasallam.
Naam, kwa hivyo mama yetu huyu yuko sawa kabisa.
Yuko sawa, amwite Mtume sallam kwa majina mazuri, Sayyiduna, Nabiyuna, majina hayo mazuri ambayo yako katika Uislamu na hana makosa yoyote.
Mhm. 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 Okay. Haya, kabla hujajibu swali lake la pili, acha tuchukue simu. IQRA FM, hello. IQRA FM, hello.
Salamu alaikum.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam. Haya, ametoweka. Swali lake la pili mama yetu, kwanza kabisa ako sawa, asifuate watu ambao, lakini Sheikh, kuna watu ambao wanatoa elimu lakini hawana ile elimu.
Mtume sallallahu alaihi wasallam asema kutakuja watu akhiri zaman sufahaul ahlam, ahdathul asnani sufahaul ahlam, watu ambao umri wao ni mdogo, watu ambao ni wajinga wa elimu za ndoto ama elimu kwa watu hawa ambao watakuwa kazi yao wanatoka katika dini kama vile inavyotoka na uhitaji ile mshale kutoka na ule mshale na uta wake vile unavyotoka haraka mara moja.
Mm. Mhm. Mm. Mhm. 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 Mm.
Asubuhi wako katika Uislamu, jioni wako katika washatoka katika Uislamu. Watu kama hawa yakuluna biqauli khairil bariya, wazungumza tu qala Allah wa qala Rasul, lakini filhal wanafitinisha watu, filhal wanaharibu Uislamu, filhal wanavunja daraja ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, wanawapoteza, wanamtukanisha Mtume sallallahu alaihi wasallam.
Mhm. Mhm. Ndio. Wanawapoteza watu pia. Mm.
Kwa hiyo Muislamu pale anapokuwa ajue hizi ni fitna ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezungumza katika fitna za akhiru zaman, watu wachague nani ambao wanamsikiza na nani ambao wanamfuata.
Mhm. Mhm. Mm. Ndio. Mhm. Okay. IQRA FM, hello. IQRA FM, hello.
Hello.
Karibu sana.
Okay. Nilikuwa na maswali kidogo.
Wetu nani?
Naitwa Omar.
Mhm.
Okay. Kwa nje ya mada kidogo.
Mhm.
Nilikuwa nataka kumuuliza Sheikh
Mm.
kuhusu hii mwezi wa Ramadhani, mtu akitaka kwenda kusheviwa, kunyolewa,
Mhm.
alafu kuna hizi mafuta kitu kama spirit.
Mhm.
After umeshanyolewa kuwekwa spirit kwa kichwa ni kuna ubaya ama inaharibu saumu ama inyaje? Alafu kingine
Mhm.
Kuhusu kupaka rob, wakati saa zingine maybe unaumwa na kichwa unajipaka rob kwa kichwa mwezi wa Ramadhani, inaharibu saumu ama la? Alafu swali la mwisho, swali la mwisho ni kuhusu Colgate.
Naam.
Unatumia mwezi wa Ramadhani kubrush, lakini unahakikisha ile utamu yote umetema, kuna inaharibu pia saumu ama la?
Okay.
Okay.
Sawa sawa. Shukran sana kwa swali lako. First come first serve. Tumjibu mama yetu yule wa kwanza, alikuwa anauliza kuhusu wakati anapokuwa kwenye swala akisema ashhadu an la ilaha illallah, anaweka kidole hivi.
Naam.
Wengine wamemwambia kwamba hiyo ni haramu. Sheikh, unamjibu vipi?
Wallahi mimi kusema kweli sijui kama nimemuelewa ama sijamuelewa, lakini sote kwenye tahiyatu tutaweka kidole.
Tunaweka kidole.
Labda iwe ni katika kutingisha kidole ama mahali gani atanyanyua kidole. Kama ni katika kunyanyua kidole, basi pale anapofika ashhadu an la ilaha illa Allah,
Kumaanisha kwamba Mwenyezi Mungu ni mmoja na ndio maana tunainua kidole.
sasa anainua kidole. Ama kama ni wale ambao kidole chake tayari kinainuka kutoka tahiyatu, akianza pale tahiyatu, basi ikifika ashhadu an la ilaha illa Allah anakishikisha kile kidole kisha anakiregesha juu. Wala katika kutingisha kidole kama vile indicator, kitu hicho hakuna.
Hiyo ndo haifai.
Kitu hicho hakuna. Lakini kama ni ile katika ashhadu an la ilaha illa Allah, pale kidole kinainuka, kama ni wale ambao vidole vyao viko chini kutoka wakianza tahiyatu, ama kuna wale ambao wanaanza, ikiwa wanaanza tahiyatu kidole chao kiko juu, basi atakitingisha tu ile ashhadu an la ilaha illa Allah wa ashhadu anna Muhammad, kiendelea mbele mpaka kumaliza. Nadhani kama hiyo tumemuuliza.
Pengine kuna wengine pia Sheikh, mara moja moja huwa tunawaona wakisema asalamu alaikum wakati wanakamilisha swala zao, kuna vile wanaashiria kwa mkono hivi. Je, hiyo inafaa ama hiyo ni haramu?
Hao ni mashia. Mashia hao.
Okay, hao ni mashia.
Sio sisi Ahli Sunna wal Jamaa.
Alright.
Ikiwa hilo ndio swali mama yetu aliouliza, ahlan wa sahlan.
Ndio.
Na ikiwa ni swali katika kuinua mikono baada ya sala, kuleta dua baada ya sala ni kitu kiko, wala kitu hakina shaka, kwa sababu tuinua mikono juu.
Hiyo ni Okay.
Mtoto uliza muinua mikono juu kwa nini? Kwa sababu tukiinua kama vile Al-Kaaba ndio kibla cha wenye kusali, basi mbingu ndio kibla cha wenye kuleta dua ama kuomba dua. Kwa hiyo pia kuinua mikono katika kuomba dua ni kitu ambacho hakina tatizo, hakina shaka yoyote, sababu Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiomba dua akiinua mikono mpaka makwapa yake yakionekana, weupe wa makwapa yake yakionekana, ili kuonyesha, angalia Mtume alikuwa akiinua mikono vipi. Kwa hiyo kama ilikuwa ni katika kuinua mikono baada ya sala, haina tatizo pia hilo.
Okay.
Ikiwa ni katika ile kuweka kidole katika tashahud, basi pia itakuwa tumelijibu insha Allah. Wallahu wa rasuluhu a'lam.
Okay. Ndugu yetu anauliza katika huu mwezi wa Ramadhan anaenda kinyozi, akishamalizwa kunyolewa anapakwa spirit. Katika kupakwa spirit, je, hiyo inafaa, inaharibu saumu au vipi?
Maswali yake matatu yote nitayajibu kwa pamoja kwa sababu majawabu yake yote yakurubiana.
Naam. Ehe.
Kinachofunguza saumu ama kinachoharibu saumu ni chenye kufunguza, na chenye kufunguza katika vyenye kuingia katika mwili huangaliwa lile tundu ambalo laingia laungana na tumbo.
Aha.
Ikiwa litapita itaingia aini ya kitu chochote, kile kitu kenyewe, sawa kile kitu kenyewe kikiingia katika tundu kama lile basi lakini kwenye kichwa spirit hizi holes hizi inapatikana hata kama huingia katika mwili ile spirit, nadhani pale pale juu evaporate. Ikiwa inapakwa hivi tayari spirit mara moja upote pale pale juu, huwa zaua tu zile germs ziko pale juu, kwa hiyo haziingii ndani, sababu zaingia ndani katika jaufi zile ama zile openings ambazo zinafunguza.
No. Ndio.
Sasa Allahu aalam, lakini spirit itakuwa haifunguzi. Na Mtu anyoe apake spirit haina tatizo.
Mhm.
Robu vile vile pia sio aini yake, sijui sasa yeye paka robu wapi.
Mhm. Mhm.
Nasikia kuna watu wengine paka robu huila, hasa kina mama wajawazito.
Ah.
Lakini ikiwa ni kupaka tu, nikipaka hapa robu hainifunguzi kwenye mkono wangu, kwenye shingo yangu.
Oh.
Lakini kuhusiana na hapo kwa Colgate, hapo kuna matatizo kidogo.
Mm. Ndio.
Na mimi nimesema mara nyingi, hata maulama wengi wameyazungumza haya, mtu apige mswaki mapema, kwa sababu ile bado itakuwa inaacha test fulani katika mwili, katika ulimi wako, nao ile test itakuwa itaingia na mate yako yataweza kuingia, sitabadilika yale mate, itakuwa si asili ya yale mate, itakuwa imebadilika.
Mm. Mm. Mm.
Na ikibadilika kama vile mtu akiwa atabakia na nyama nyama kwenye meno yake, kisha mate akapita akachukua ile ladha, ama yakapitisha yale mate.
Mhm. Mhm. Mhm.
Vile vile Colgate unapokuwa unaipiga mswaki wewe, ikiwa utapiga mswaki, mswaki wetu wa kawaida huu wa kijiti haina neno, lakini ikiwa piga Colgate basi tu itampendekezea yule mwenye kupiga mswaki akimaliza kula daku pale pale, akimaliza apige mswaki, kwa sababu na sijui utakuwa ukimaliza kula daku upige mswaki kivipi?
Mhm. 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 Mhm.
Kwa sababu ingia katika saumu, kuna vyakula vingine vitakuwa vimebakia katika mdomo wako. Piga mswaki, ukimaliza sukutua, kunywa maji, ile ladha itaondoka.
Naam.
Lakini ladha ikibakia ukaimeza moja kwa moja, ile ni aini ya ile Colgate ni yenyewe, itakuwa umefungua, kwa sababu ile Colgate imebakia katika ulimi wako, katika mdomo wako.
Oh, okay. Mhm.
Lakini jipinde na ujikazanie zaidi isibakie katika ulimi wako.
Mm.
Piga mswaki mapema.
Oh.
Unajua mambo mengine ni sisi tunajitakia wenyewe.
Mm. Mm.
Kuna mipaka iliyowekwa, lakini lazima tuchungulie chungulie, itakuwaje itakuwaje.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo mtu apige mswaki mapema. Ukiamka masaa 10, masaa 9, piga mswaki, sukutua vizuri, kunywa maji, hakikisha kwamba ladha iliyoko pale si tena ladha ile dawa, kisha utakuwa on the safe side.
Mhm. Mhm. Okay. IQRA FM, hello?
Samina.
Yes, Abu Huraira, karibu tena.
Sasa naomba kuuliza Sheikh,
Mhm.
kuna hizi nyimbo wanaimba hapa karibu na mimi na ni ya kanisa,
Mhm.
na wanaimba na nguvu sana, na unaona inaingia ndani ya masikio. Halo,
Naam, tutakusikia.
Naam.
inaweza ikawa inadhuru saumu yangu, manake unaona saa ingine wao wanaimba kwa ni nzuri, lakini kwangu inasikia sio mzuri. Sasa sijui kama Sheikh hapo atanisaidia namna gani, kama inaweza ikaharibu saumu yangu.
Mm.
Salamu alaikum.
Asante sana Abu Huraira Githua kutoka Kiambu. Msikilizaji 07274454 07386488 81 0738648881. Mustafa Ali unasema unapongeza kipindi, shukran sana. Sheikh, mjibu Abu Huraira Githua wa Kiambu.
Naam, saumu yake haifunguki, saumu yake haibatiliki, saumu yake iko pale pale tu, wala haibatilishi saumu.
Mm. Mhm.
Chochote utakachokisikia haibatilishi saumu.
Mhm. Okay.
Na watu wapende sana katika kurejea kuangalia mashekhe wamezungumza nini katika fiqh siyam, uelewa wa saumu walipokuwa wakizungumza. Bila shaka mashekhe wamezungumza sana vitu vinavyofunguza, vitu vinavyobatilisha saumu, vitu vinavyoharibu, vitu vinavyopunguza daraja saumu.
Mhm. Mhm.
Kwa hiyo warudi waangalie, na ikiwa nyinyi pia mtapanga labda baadaye kuja mashekhe ambao watazungumzia fiqh siyam nzuri zaidi, kwa sababu haya maswali kama haya lao ingekuwa fiqh siyam imeeleweka vizuri na wasikilizaji wetu, ingekuwa ni maswali ambayo hayauliziki, kwa sababu ni mambo madogo.
Mhm. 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 Kweli. Mhm. Mhm.
Kusema kweli ni mambo madogo ambazo yamewekwa na Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Mhm.
Haya yanafunguza, kando na haya hayafunguzi.
Mhm. Mhm.
Wallahu a'lam.
Na Mwenyezi Mungu ndo mjuzi zaidi. IQRA FM, hello? 07274454 0738648881. IQRA FM, hello?
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Wa alaikum salam.
Karibu sana.
Kasim Rashid kutoka Komarock.
Naam.
Nilikuwa na swali moja, lakini wacha niseme kwamba samahani kwa sababu nitakuwa kidogo nje ya mada, lakini swali fupi tu.
Mhm.
Okay, ningetaka kuuliza, kuna dada mmoja ambao ni ndugu yangu.
Mm.
Dada huyo kwa kweli, mashallah, Mwenyezi Mungu alikuwa amemjaza imani na kwa kweli alikuwa msalihina sana. Hakuna hata siku moja kichwa chake kiliwahi kuonekana kabisa akiwa wazi. Yaani vipindi vyote alikuwa anadiriki kabisa kusali. Na mara nyingi mkikutana naye, swala kwanza ni kuanza kuhusia wewe mambo kuhusu mambo ya dini tu. Lakini ikawa siku moja vijana wakawa wamemtaimu yule dada, wakasema huyu lazima iwe iwe leo, lazima kichwa chake tukione. Kwa kweli alikuwa peke yake akielekea msikitini. Siku moja vijana walikutana naye wakamshika kwa nguvu, wakamtoa hijabu yake, yani wakamweka wazi kabisa. Yule dada alilia sana, alilia sana, na baada ya kutoka hapo sema kwamba nimedhalilishwa mimi kuacha kichwa changu wazi. Kwa kweli alipopata hasira, kilichopata aliingia nyumbani kwao huyo dada kwa kweli akasema sitotembea tena mimi, kwa kweli nimedhalilishwa na vijana, maana kichwa changu kuwa wazi. Kilichopata kwa huyo dada, aliingia ndani akajitungika, akajitoa uhai kabisa. Je, ningetaka kuuliza vipi hukumu yake huyo dada ambaye alitoa uhai kwa sababu ya kichwa chake kuachwa wazi? Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Naam, wa alaikum salam warahmatullahi wabarakatuh. Shukran sana kwa swali lako. Fikiri moja kwa moja Sheikh utamjibu.
Naam. Hali imebadilika. Ni kitu ambacho tulikuwa tumekizungumza leo, kwa hiyo asione kama amezungumza nje ya mada.
Nje ya mada.
Hajazungumza nje ya mada, kwa sababu hapo pia mama kama huyo ama mwanadada kama huyo ilikuwa katika hali fulani, kisha hali ile ikabadilika. Ni ibtila ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amempa misukosuko tu kidogo, na watu walipitia misukosuko zaidi ya hiyo. Lakini ilikuwa si sawa ya kujitoa uhai. Ilikuwa sio sawa ya kujitoa uhai, ni jambo ambalo sio jambo la sawa. Alikuwa afanye subra, ingawaje ni hali ngumu, mtu amejistiri na nini, lakini hatusemi kwamba ni jambo dogo. Si jambo dogo mtu kufanya vile, lakini nalo sio kubwa kabisa kutokana na yale ambayo yashawahi kutokea duniani. Ikiwa tuangalie tu mfano Ammar ibn Yasir. Ammar ibn Yasir mamake aliuliwa ikiwa ni mjamzito, akadungwa mkuki wa tumbo. Ikiwa umemwona mamako amefanywa vile, kipi kitakachokuweka katika Uislamu wewe? Ni imani. Kipi kitakachokuweka katika dunia kama ile? Ni imani. Kwa hiyo ni lazima tutengeneze imani yetu, na ni lazima tujue kwamba hakuna hali zitatupitikia, ni lazima sisi tutaka tufatwe na subra. Ile Alimamu Shafi asema wala tajza bihadithati layali fama lihawadithi dunya baqa'u. Haya vitukio ama matukio yanayotokea katika dunia kama hii yasikushtue, yasikuvunje moyo, yasikufanye ukaona kwamba hakuna tena maisha after kile kilichotokea. Sababu fama lihawadithi dunya baqa'u, yani hayakuwa haya matukio ya dunia ama haya kutoka katika dunia hizi incidents na scenarios zinazotokamana zinazopatikana duniani hazikuwa ni zenye kubakia. Kwa hiyo hata yeye alikuwa mwanzo ajue kwamba ni misukosuko atakayopata, lazima atayapata, mambo yatatokea, lakini ajue kwamba hayatobakia, yatakuja, itafika mahali itakuwa hakuna tena, na ajistiri kwa sababu ya Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala.
Ndio.
Kwa sababu angalia kama ndugu zetu walioko Gaza, Palestine, namna wanavyoteseka ni zaidi ya kutolewa hijabu. Mtu yapigwa bomu, mtu yafanywa hivi, mtu yauliwa jamaa zake, mtu apata bomu lilipopigwa mguu wake umekatika, ama hana miguu kabisa, ama yuko katika hali ambayo ni hali ya kusikitisha.
Ndio.
Jana nimeona picha moja ya mtoto mmoja, yani amekonda mpaka mbavu zake na uti wa mgongo wauona vizuri, unaweza ukazihesabu.
Ndio, ilisambaa sana kwenye mitandao.
Sasa angalia katika hali kama ile inayopitika, mtu mwingine atasema mimi napitia mpaka hapa chanji nyonge tu nife nipumzike, lakini la, hivyo sivyo Uislamu ambavyo unavyotufundisha. Ni ibtilaa ambayo Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala yatupa, na tunaposubiri ni kheri kwetu sisi, kama vile Mtume sallallahu alaihi wasallam alivyotuambia kwamba mtu akipatikaniwa na jambo baya, jambo ambalo la msukosuko, jambo ambalo la kumtingisha, basi akitakaposubiri ni kheri kwake yeye, kwa sababu Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala Ameweka daraja kubwa na daraja ya juu kwa wale ambao wanajipamba na ibada au wanajipamba na tabia kama hii ya subra, kwa sababu sabru min quwwati al-iman, subra ni miongoni mwa kuwa ama nguvu ya imani.
Ndio.
Imani yenye nguvu zaidi ni mtu kuwa na subra.
Okay. IQRA FM, hello.
Hello, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Naitwa Farid.
Naam, Farid.
Niko Kasarani. Mimi na swali ni kuhusu mimi mwaka uliopita.
Paza sauti yako kidogo.
Nasema mimi nikasilimu mwaka uliopita, alafu kwetu ni mimi peke yangu, kisha ndugu yangu akakuja akanifuata pia akasilimu. Lakini nyumbani mama baba wanaleta shida, hawataki kusikia tumeenda msikiti, kipata tuko swala ndio hiyo wameleta shida. Alafu sasa inaleta ile kuzozana, niomba kama nitapata gani.
Sasa swali lako ni
Ni nini naweza fanya ni akikutana na wazazi wangu kama wao ni Wakristo, mimi
ili upatane na wao,
Wache kuzozana.
yani tusibishane.
Wache kuzozana. Okay.
Wakipata mimi kuswali wameanza kusema mambo mingi, hawataki kusikia nimeenda msikitini.
Okay, sawa sawa, nimekuelewa.
Ana miaka mingapi? Umri wake?
Una miaka mingapi ndugu yetu?
Mimi niko na miaka 23.
23. Ndugu yako naye?
Ndugu yangu ndio ako form 4.
Okay, sawa sawa. Shukran sana, mashallah. Ni miongoni mwa mitihani ambayo watu ambao wamesilimu wanapata.
Wako wazazi ambao watoto wa Kiislamu wanakubali ile hali, na wako wazazi ambao watoto wao wa Kiislamu ile hali wanaikataa katakata. Lakini kitu tutakachomshauri ndugu yetu afanye, mwanzo akae uzuri na wazazi wake, kwa sababu haimaanishi kwamba yeye ni Muislamu wazazi wake sio Waislamu, basi asiwatendee wema wazazi wake, asiwafanyie mambo mazuri, asiwasikize. Mahali ambako hufai kumsikiza mzazi wako, kama vile dini inavyotufundisha, ni mahali pa kumaasi Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala, mahali pa kufanya jambo lenye kumkasirisha, jambo lenye lililokatazwa na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Na yeye ana miaka 23, ni miaka ambayo ni mtu amepevuka, ni miaka ambayo mtu akili yake imekomaa. Kwa hiyo angalie namna ambavyo atafanya asiwaudhi wazazi wake, kwa sababu wazazi wake sio Waislamu, huenda wakawa wakimuona yeye wasali huudhika. Na akienda msikitini, sidhani kama nikitoka mimi time za kwenda msikitini mtu atajua kama nenda msikitini. Sijui situation ambayo yuko ndani yake mpaka mzazi wake ajue kwa enda msikitini. Madamu yajua kwamba ni kitu chenye kumuudhi mzazi wake, basi angalau akifanya kwa namna mzazi wake asijue, ili tu mzazi wake asiudhike. Na kikubwa zaidi amwombe Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala awape hidayah wazazi wake, awape uongofu wazazi wake, wapate kuongoka, wapate kuona njia ambayo ni ya sawa. Lakini ziko asalib na ziko mbinu nyingi nyingi ambazo waweza kuzitumia. Ikiwa mfano swala ya alfajiri ni ngumu kutoka, yeye atajulikana enda msikitini, basi nadhani wakati ule hata mtu akiamka kiswali ni ngumu hata kujulikana, ni ngumu hata kuonekana. Lakini aghlab za sala ambazo aweza kutoka atoke, hata kama bila kusema nyumbani yuenda wapi, naje sasa hivi. Hata kama akiwa atatoka karibu na swala itajulikana, basi atoke muda kidogo kabla, ili isiweze kujulikana kama enda kuswali, ili tu kutoa udhi wale wazazi. Angalau kwa kutoa udhi watasema mtoto wangu ama mtoto wetu amesilimu, ikawa sisi twaudhika, kwa yafanya kwa siri kwa sababu asituudhi. Haya basi mtoto wetu tumekubali kwamba umekuwa Muislamu, fanya dini yako Uwazi wala sio chochote, kwa sababu siku zote kitu kikiwa kigeni ni kigumu kukubalika. Ni kigumu kukubalika. Kwa hiyo achukue mbinu ambazo ni mzuri mzuri, lakini isifike mahali ukawa utaona wazazi wako hawafai tena kwa kuwa ni Muislamu. Isifike mahali ukaona wewe kuwadharau wazazi wako ndio jambo la sawa kwa kuwa ni Muislamu. Uislamu umezingatia sana katika kuwaheshimu, kuwatukuza, kuwafanyia mazuri wazazi. Kwa hiyo mzazi wako mweke kipao cha mbele, mzazi wako mheshimu, msikize, isipokuwa katika mambo ambayo yamekatazwa katika dini hufai kumsikiza. Lakini pia katika kule kutomsikiza, utafanya hivi kutomsikiza, lakini kwa uzuri na kwa namna ambavyo itakuwa ni namna yenye kuingia akilini, namna ya kiheshima, sio namna ya kuwakosea heshima wazazi kama wale.
Okay, nafikiri swali la mwisho hili tutalijibu alafu tufunge kipindi kwa leo. Hello.
Hello.
Naam.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Inshallah. Naongea na Suleiman kutoka Doresho.
Naam, Suleiman.
Nilikuwa nauliza ni swali simbo, in case mwezi wa mtukufu wa Ramadhani umetukia penye uko hivi na maybe umepata katika hali yenye siwezi nikafunga saumu, labda mimi ni mgonjwa, labda niko na shida fulani, na njia mbadala yenye naweza tumia ya kufunga huu mwezi wa Ramadhani ama itakuwa imeenda hivyo kwangu? Hilo ndio swali langu.
Uliza tena.
Nasema mwezi wa Ramadhani umenitia, labda umenipata katika hali mbaya, labda mimi ni mgonjwa, sijiwezeshe kufunga mwezi wa Ramadhani, labda niko na shida fulani ambayo haingeniruhusu mwezi mtukufu wa Ramadhani. Kuna njia mbadala naweza tumia kufunga huu mwezi wa Ramadhani kama sio mimi mwenyewe?
Alright, asante sana.
Ile ndio swali letu la mwisho nadhani tulilopokea.
Ndio.
Ndugu yetu Suleiman, kama sijakosea, ikiwa mtu amekuwa na zile sababu ama udhuru zilizotajwa katika sheria, kama ni mwanamke akiwa yuko katika siku zake za hedhi ama yuko katika nifasi, kama ni mwanamume akiwa alikuwa ni mgonjwa, ama hata mwanamke akiwa ni mgonjwa ama katika safari ambayo safari ile ni safari ya halali, safari ile ni safari ambayo yachukua siku nzima, amechukua muda mwingi zaidi wa mchana, na ni safari ambayo ni kilomita 83 na zaidi, basi mtu kama yule huwa amepewa ruhusa ya kutofunga, na ikiwa amepata zile udhuru za kisheria za kutomfanya yeye asifunge ama za kumpa ruhusa asifunge, basi atalipa siku zingine ambazo si siku za Ramadhani.
Ndio.
Ramadhani ikiisha, utahakikisha amejipangilia wewe mwenyewe, hata kama si kwa kufuatana, lakini mtu akalipa leo, kesho akapumzika, akalipa siku nyingine, ama akalipa Jumatatu na Alhamisi, ili apate kulipa zile siku 30 ama zile siku ambazo amekosa katika Ramadhani. Kwa hiyo ndio ukikosa kufunga Ramadhani, basi utalipa katika siku ambazo sio siku za Ramadhani. Nadhani tumemjibu.
Nafikiri umeweza kumjibu. Asante sana Sheikh Salman Anor. Nafikiri tutakuwa na wewe siku nyingine insha Allah kuweza kuwafaidisha wasikilizaji. Hatuna wakati wa kuendelea. Msikilizaji, simu bado zinazidi kuingia hapa, lakini sisi time haituruhusu. Inafuata muktasari wa habari baada ya muda usiokuwa mrefu, saa 6 kasoro dakika 2. Zidi kwa nasi.